Leo mimi nikasema hapa jiji hapa wako watu ambao wanapata fedha hiyo inayopatikana kupitia mpango wa TASAF. Ngoja niende nikawasalimie hii siku ya wapendanao, na mimi nikaonyeshe kuwa wako watu wanao wapenda. Lakini nilichokuja kuwaambia kikubwa, ukipata 10,000 ni hela kubwa sana, inatosha kubadilisha maisha yako. Ukipata 50,000 ni hela kubwa sana, inatosha kubadilisha maisha yako. Ukipata 100,000 ni hela kubwa sana, inatosha kubadilisha maisha yako. Inachotegemea tu ni wewe umeiwekeza hela hiyo kiasi gani. Sasa hapa nilikuwa nasikiliza mtaalamu anapotoa taarifa kwa wanapopata hela hawa, kila mtu ana mtazamo wake. Kuna wengine hela ile ile wamejenga na nyumba, lakini kuna mwingine hela ile ile anasema hela hii ni ndogo, anatumia matumizi yake ya msingi, inaisha. Hata sisi huku tunaishi hivyo hivyo kwenye mishahara yetu. Yuko ambaye akipata mshahara wake anaumaliza, haufanyi kitu chochote cha maendeleo, na yuko ambaye mshahara ule ule mnapata sawa, lakini anaenda akafanya kitu cha maendeleo. Mimi nina mfano mzuri sana pale mjini, na huu mfano huwa nautolea mahali pengi, wale wauza vitumbua barabara ya 6. Wale ni mtu mmoja alianza na kikaango kimoja kutengeneza vitumbua, hela ambayo kitu ambacho 10,000 au 20 inaweza kutosha kuanza ile biashara. Lakini biashara hii sasa imekuwa, wale wamekuwa ni wasambazaji wa vitafunio hapa Dodoma mjini, kila mikutano, kila hoteli wanaenda kuweka oda kwao. Imebidi waongezeke wawe wengi, watu kama 10 toka asubuhi usiku huko wanaamka kupika vitumbua. Lakini alianza na shilingi 10,000 au 20,000. Kwa hiyo kuanza kitu ili kukue lazima uanze kidogo, unapatia uzoefu, unapoanza baadaye kinakuwa kikubwa. Kwa hiyo naomba niwaambie kama wako wachache wetu, wengi najua mmefanya vizuri, mna mambo mazuri ya kutuonyesha. Wako wachache wetu ambao hawajaitumia vizuri ile hela, kwa sababu mpango huu bado upo. Basi ukipata sasa, fikiria kuanza na kitu kidogo.